Na mjumbe wa kamati kuu ambaye pia alikuwa mwenyekiti wa kanda hiyo, ambaye alikuwa sasa anagombea tena kwa mara ya pili kama sikosei au ya tatu. Alipata hiyo nafasi ya kugombea na aliruhusiwa na chama, lakini pia ameshiriki kwenye mchakato wa uchaguzi huo kuomba kula na kadhalika na mpaka kupigiwa kula, na mwisho wa siku matokeo ambayo tuliyapata ni kwamba alishindwa na aliyekuwa mpinzani wake, ndugu Joseph Mbilinyi almaarufu Sugu. Kwa hiyo kusema kwamba hakuna demokrasia au hakuna uhuru kwenye uchaguzi katika Chama cha Demokrasia si kweli, kwa sababu kama kusingekuwepo na uhuru asingeshiriki na kushindwa, ukishindwa haimaanishi kwamba hakuna uhuru. Sisi mahakamani kuna wakati una mtu anapelekwa mahakamani na anafungwa. Kitendo cha kufungwa wakati mwingine ni haki yake kama alitenda, lakini kama hakutenda kuna nafasi ya kukata rufaa. Na nadhani hata kwetu Chadema kulikuwa na nafasi ya kukata rufaa, ndio maana naye alikata rufaa.
Alitoa maelezo ya kwamba kulikuwepo na viashiria vingi ambavyo kimsingi yeye kama mgombea aliona kabisa ya kuwa kivyovyote vile uchaguzi ule usingekuwa huru na haki, na alitoa taarifa kwa njia ya barua kwa katibu mkuu wa chama na akatoa malalamiko yake kuhusiana na wale waliopelekwa kusimamia uchaguzi, na alidai ya kuwa walionyesha side yao moja kwa moja kwamba walikuwa upande wa mpinzani wake. Wewe ni wakili na mara kadhaa umejinadi kuwa na umejinasibu kwamba moja kati ya watu ambao wanapenda haki. Kivyovyote vile unahisi kuwa Msigwa alikosewa?
Hakukosewa, hakukosewa. Uchaguzi ambao ulifanyika kanda ya Nyasa ambao Sugu au Joseph Mbilinyi alishinda umefata mchakato wa kiuchaguzi kwa mujibu wa kanuni na katiba ya Chadema. Na kama anasema kulikuwa na viashiria hivyo ambavyo yeye anavitaja, alikuwa na nafasi ya kukata rufaa na kulalamika kwa chochote ambacho alikiona hakikwenda sahihi, na angesubiri sasa rufaa yake, kwa sababu unapokata rufaa maana yake kuna kushinda na kushindwa. Kama una ushahidi wa wazi wa vile ambavyo umelalamika utashinda, na ukishinda watatengua yale matokeo na uchaguzi utarudiwa.
Anasema rufaa Amesema rufaa nyingi zilikuwa zikisikilizwa ndani ya muda mfupi, siku 4 mpaka 5, lakini ya kwake ilienda zaidi ya wiki 2. Ili nalo aliona kwamba si haki.
Si kweli. Ukisoma kanuni zetu na katiba yetu inatoa muda wa muda gani mtu apeleke malalamiko au rufaa, na inatoa muda gani mtu anatakiwa kupata majibu ya rufaa yake. Na ukumbuke kwamba mtu ambaye anagombea uwenyekiti wa kanda ni mtu ambaye kama anakata rufaa anakata kwenda kamati kuu, na kamati kuu ni lazima ikae. Sasa alitaka majibu yatoe wapi wakati kamati kuu ilikuwa haijakaa? Na bahati nzuri mimi nimeshakuwa sasa mwenyekiti wa kanda ya magharibi na ni mjumbe wa kamati kuu. Mimi nilivyoingia muda si mrefu kamati kuu ilikaa, na moja ya ajenda ilikuwa ni kupitia rufaa za kanda mbalimbali, na mimi nimeshiriki kama mjumbe wa kamati.
Malalamiko yote ambayo ameyatoa, wewe ukiwa sasa kama mwenyekiti wa kanda na mjumbe wa kamati kuu, kama na yeye vile alivyokuwa, unahisi kuna mahala popote malalamiko yake ni sahihi na chama yanapaswa kushikilia na kuchukulia hatua?
Hakuna malalamiko yaliyokuwa na mashiko, kwa sababu hakuna ushahidi ambao aliuleta wa kuonyesha yale aliyokuwa anayasema. Na kwa mantiki hiyo rufaa yake kama angekuwa bado ni mwanachama, ninaamini ingesikilizwa.
Ingesikilizwa. Mara baada ya hapo ametoa tuhuma nyingi sana kwa Chadema, hususan katika masuala ya fedha, akidai ya kwamba ndani ya Chadema hakuna uwazi kwenye matumizi ya fedha, na akaenda mbali zaidi akasema namna kuna upigaji mkubwa wa fedha ya umma kwa maana ya wanachama ndani ya Chadema. Bila shaka na wewe umeshuhudia hayo.
Nimemsikia.
Na umeshuhudia malalamiko hayo na tuhuma hizo alizozitoa. Kwa nini ajibiwi?
Sidhani kama kuna ulazima wa kujibu kila kitu. Chadema ni chama kikubwa chenye mambo mengi. Sasa hivi tunawaza uchaguzi wa serikali za mitaa. Kuna mambo yametokea hivi karibuni ya watu kupotezwa, kutekwa na kadhalika. Hatuwezi kuwa tunasikiliza mtu mmoja ambaye kimsingi kwa sasa sio mwanachama wetu akitoa allegations ambazo au shutuma ambazo hazina ushahidi. Iko hivi, Chief Odemba. Chadema ni chama cha kisiasa ambacho kimesajiliwa kwa utaratibu uliowekwa nchini kwa mujibu wa sheria, na Chadema inapofanya chochote inafata utaratibu uliowekwa kisheria, lakini pia mapato yake, fedha zake, ziwe za ruzuku ziwe za nini, zinakaguliwa na mkaguzi wa hesabu za serikali CAG, ambaye amewekwa kwa mujibu wa katiba chini ya ibara ya 59 ya katiba yetu ya nchi. Sasa CAG kwa karibia miaka 5 sasa amekuwa anatoa hati safi kwa Chadema. Kutoa hati safi maana yake ni kwamba hakuna kwele yoyote ya matumizi ya fedha iliyoingia na kutoka Chadema ambayo ameiona. Sasa kama hakuna hizo kwele, huyu Msigwa ambaye kimsingi alikuwa Chadema anatoa wapi hizo shutuma na kwa nini hakuzitoa kabla, azitoe sasa hivi ameshaanza?
Ukimya wenu sasa, ukimya wenu sasa mnaonyesha huenda watu wakahisi kwamba tuhuma zinazotolewa na Msigwa ni za kweli.
Si kweli kwamba kuna ukimya, si kweli kama kuna ukimya.
Kwa nini amyajibu na mara kadhaa
Mimi sio mtu ambaye natakiwa kujibu. Wapo watu ambao wanaweza kujibu,
ambao hivyo hata wewe kama kwa namna ambavyo hawajajibu mpaka sasa hivi haufurahii.
lakini sio sifurahii. Sioni sababu ya kujibu kwa sababu anachokiongea anajua kwamba sio sahihi, sio kweli, na sio kila kitu Chadema itajibu. Tutawajibu watu wangapi?
Lakini hizi ni tuhuma nzito, wakili.
Hapawezi kuwa ni tuhuma nzito wakati tuna hati safi ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG. Inakuwaje tuhuma nzito? Na kama ingekuwa kweli hata serikali inasikia, CAG anasikia, anayo mamlaka ya kwenda kufanya auditing, lakini CAG hajafanya hivyo. Kwa nini? Kwa sababu naye anajua, na ndio maana ametoa mpaka hati safi. Yes.
Nakushukuru sana wakili. Tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na baadaye uchaguzi mkuu 2025. Nini mtazamo wako? Ni kitu gani ungependa kuona kinafanyika kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na hata mara baada ya uchaguzi? Lakini ukitazama huoni dalili kabisa ya hayo kufanyika wakati huu tunapoelekea kwenye uchaguzi.
Asante. Kwanza, kitu cha kwanza ambacho nilikuwa natamani kifanyike ni kutaka uchaguzi uwe wa haki na huru. Na hiyo ndio inaleta demokrasia ndani ya nchi, na ndio inafanya watu wapate viongozi ambao waliwataka. Uchaguzi unapokuwa wa haki na huru. Lakini kama uchaguzi hauna haki na uhuru, maana yake ni kwamba kuna kuwa na chama au upande ambao utapata manufaa kuliko mwingine. Sasa kitu ambacho nilitamani cha kwanza kufanyika hasa tunapoelekea uchaguzi wa serikali za mtaa ni kuona kwamba sheria ya tume ya uchaguzi, tume huru ya uchaguzi ambayo imetengenezwa mwaka huu ndio ingetumika kwenye uchaguzi huu. Kwa maana ipi? Mamlaka ya kusimamia uchaguzi yangekuwa kwenye tume na sio yalivyo kwenye kanuni hizi ambako yapo kwa waziri wa TAMISEMI. Ambaye kimsingi waziri wa TAMISEMI unazungumzia mwana CCM ambaye na CCM ni chama ambacho kiko kwenye uchaguzi huu kikishindana na vyama vingine.
Nafasi yenu sasa iko wapi kama mawakili, lakini vile vile kama wanasiasa katika kupinga ili swala ambalo mnaona kabisa ya kwamba huenda isilete tija kwenye chaguzi zinazokuja?
Asante. Sisi kama kwanza nikianza na mimi binafsi, mimi nimeshiriki wakati kanuni hizi zinatungwa na nilitoa maoni. CCM ni kompyuta wa Chadema na vyama vingine, maana yake uchaguzi hauwezi kuwa wa huru na wa haki. Sasa nini tumekifanya? Kama chama kimechukua hatua, lakini pia kama sisi mawakili tumechukua hatua. Ndio maana unaweza ukasikia sasa hivi kuna kesi ambayo inaendelea mahakamani, Bobu Chacha Wangwe pamoja na wenzake wakiwa ni wateja wetu ambao wamefungua kesi hiyo kupinga TAMISEMI isisimamie uchaguzi huu kwa sababu inapingana na kile ambacho sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi kifungu cha 10 kifungu kidogo cha kwanza C inaposema kwamba mamlaka ya uchaguzi yatakuwa chini ya tume.
Uchaguzi wa serikali za mitaa uliopita ulikumbwa na wingu la viongozi wa vyama vya upinzani kuanguliwa kwa kile kilichodaiwa ya kuwa walishindwa kujaza fomu ipasavyo na kupelekea sehemu nyingi ya kubaki na viongozi wa chama kimoja, Chama cha Mapinduzi. Kuna mkakati gani sasa mlionao ninyi kama viongozi wa Chadema, lakini vile kama mawakili kuwasaidia viongozi wenu ili kuwe na usawa katika kugombania nafasi za uongozi hasa tunapoelekea kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa?
Asante sana. Kwanza hicho kilikuwa kitu kibaya sana. Haiwezekani wagombea wote wa Chadema kwamba walikuwa hawajui kusoma na kuandika au hawawezi kujaza fomu vizuri, halafu eti wa CCM ndo walikuwa wanaweza kuandika vizuri na kujaza fomu vizuri. Lakini ni bahati nzuri kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2019 na hata uchaguzi wa mwaka 2020 tunasema kimsingi haukuwa uchaguzi bali ulikuwa uchafuzi, kwa sababu serikali iliteka mfumo mzima wa kiuchaguzi. Kwa hiyo ilikuwa ni kutafuta tu hizo za kuwaingua na kadhalika, ni kutafuta sababu za kuhakikisha CCM inashinda peke yake bila ushindani kutoka vyama vingine.
Ikiwa hayo tayari yalikwisha tokea na mliyashuhudia ninyi na viongozi wenu na wagombea wenu waliokuwepo walienguliwa kwa sababu hizo zilizotolewa, na sasa tunaelekea tena, ni mkakati gani sasa mlionao ama mmejipangaje sasa kuhakikisha kwamba yale yaliyotokea katika uchaguzi wa 2019 na 2020 yasitokee tena? Wakili.
Kimsingi tumepiga kelele sana baada ya yale yaliyotokea 2019 na 2020, lakini pia tumetoa maoni yetu na kupambana kuhakikisha kwamba haijirudii tena watu kuenguliwa. Na ni kama nilivyokuambia, mimi ni mmoja wa watu niliotoa maoni wakati wa kanuni hizi zikitengenezwa za mwaka huu, lakini pia chama cha Chadema kupitia katibu mkuu John John Mnyika kilitoa maoni yake. Kwa hiyo kwenye maoni ambayo tuliyatoa, tulilalamika juu ya swala hili la kuengua wagombea wa vyama vya upinzani ikiwemo Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Na ni bahati nzuri kwamba kwenye kanuni at least hii ni moja ya haki ambayo sasa imewekwa kwamba hawataenguliwa na pia hakutakuwepo na mgombea atakayepita bila kupingwa.
Na uhakika gani kwamba yale yaliyotokea hayatojitokeza? Maanake itakumbukwa hata wakati wa uchaguzi 2019 20 aliyekuwa rais wa Tanzania hayati Comrade John Pombe Joseph Magufuli aliambia dunia ya kuwa uchaguzi utakuwa huru na wa haki na hakutakuwepo na dosari zozote. Lakini vile vile hata sasa Rais Samia naye amekwisha toa hivyo, na hata viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi wamesema kwamba uchaguzi utakuwa huru na wa haki. Je, mna imani ya kwamba kauli hizo zinatosha, mkizingatia na kelele ambazo unadai kuwa mmepiga sana? Kelele zenu zinatosha na kauli hizi ambazo zinatolewa na watawala inawaaminisha ya kuwa uchaguzi huu utakuwa huru na haki?
Hauwezi ukasema uchaguzi utakuwa huru na haki kwa sababu ya matamko.
Sasa mmejipangaje sasa?
Uchaguzi unakuwa huru na haki pale ambapo Sheria na kanuni zake pamoja na mfumo mzima wa kusimamia uchaguzi unapokuwa wa haki na wa huru. Yaani ule mfumo ulivyo, sheria zilivyo, mtu akiziangalia anasema hapa uchaguzi utakuwa kweli wa huru na haki. Lakini kama sheria, kanuni na utaratibu wa kiuchaguzi hauko katika mlolongo ambao unaonyesha haki na uhuru, huwezi kusema kuna uchaguzi. Kwa mfano, bado wasimamizi wa uchaguzi wa serikali za mitaa ni wakurugenzi pamoja na wasaidizi wao.
Ni wakurugenzi.
Kitu ambacho ni tumekilalamikia kwa muda mrefu, na kama unakumbuka tuliwahi kufungua kesi ya Bob Chacha Wangwe tukilalamikia wakurugenzi wasisimamie uchaguzi kwa sababu kwanza wao ni wateule wa rais na rais ni mwenyekiti wa chama cha CCM ambaye kimsingi ni kompetita wa vyama vingine ikiwemo Chadema. Kwa hiyo matamko hayawezi kuwa kitu cha kuamini kwamba uchaguzi utakuwa wa haki na huru. Na kwa misingi hiyo ndo maana tumepinga mahakamani kutaka uchaguzi huo usisimamiwe na TAMISEMI, lakini pia kutaka sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi iweze kutekelezwa kwa tume ndio isimamie uchaguzi huo. Sasa katika mazingira kama hayo, ni nini ambacho tunaweza tukasema kwa sasa ni kwamba hatuwezi kuacha kushiriki kwenye uchaguzi, lakini tutahakikisha tunachukua kila tahadhari kuhakikisha kwamba tutalazimisha uchaguzi huo uwe wa haki na huru, hasa kwa kutumia nguvu ya umma.
Kumekuwepo na matamko mbalimbali zinazotolewa na watawala, baadhi ya watendaji wa serikali, lakini vile vile baadhi ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi kuhusu uchaguzi. Tulishuhudia kauli aliyekuwa waziri wa habari Nape Moses Nnauye, lakini vile vile kauli ya aliyekuwa DC wa Longido pamoja na kauli ya mwenyekiti wa UWT Lindi, kama sijakosea, Paul akizungumza. Kauli kama hizi zimeonekana kuwafanya wananchi kuwa na mwamko mdogo wa kushiriki katika uchaguzi. Kama chama, ni hatua zipi mtachukua ili kuhakikisha kwamba mnawashawishi wa Tanzania na wananchi walio wengi ambao wamekufa moyo na wana mwamko tena wa kwenda kwenye uchaguzi ili wajitokeze na kushiriki kikamilifu katika uchaguzi huu?
Asante. Kwanza Chadema tunaamini katika nguvu ya umma kama ambavyo katiba yetu ibara ya 8 inasema inatoa mamlaka kwa wananchi. Sasa tunaamini kabisa uchaguzi huu wa serikali za mitaa ndio uchaguzi wa msingi na wa muhimu sana katika nchi yetu, kwa sababu ni uchaguzi ambao unahusisha kila mwananchi kwenye eneo analoishi. Unajua rais hawezi kushuka kutoka kule aliko akaja kuwasaidia wananchi kwenye masuala mbalimbali, kwenye mtaa wao, kwenye kijiji chao, kwenye kitongoji chao, masuala ya tozo na kadhalika. Sasa huu ni uchaguzi muhimu kwa sababu unagusa maisha ya kila siku ya wananchi wa chini. Na kwa mantiki hiyo sisi kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo tumejipanga na tumekuwa tukisisitiza kwamba ni lazima watu waweze kujitokeza, kwanza kwenda kujiandikisha. Kwa mujibu wa ratiba ya uchaguzi, kuanzia tarehe 11 mwezi wa 10 mpaka 20 itakuwa ni muda wa kwenda kujiandikisha. Watu watofautishe, kuna huku kujiandikisha kunakoendelea ambako ni kwa kuhakiki kwa daftari la kudumu, hilo halihusiani na huu uchaguzi.
Kwa hakiki
Uchaguzi huu una utaratibu wake. Wananchi wataenda kujiandikisha kwenye eneo lao, kwenye daftari lao, kwenye daftari sio lile la kudumu, ni lingine kabisa ambalo lina utaratibu wake.
daftari la
Wataenda watajiandikisha, na wakishajiandikisha itakuwa ni kuanzia tarehe 11 mpaka 20 mwezi wa 10. Wakishajiandikisha kwa muda huo ndio watakuwa na haki ya kupiga kura. Kwa hiyo wasichanganye ule utaratibu ambao umeanzia Kigoma wa daftari la kudumu, ule hauhusiani na huu. Nchi nzima itakuwa inajiandikisha, wananchi wanajiandikisha kuanzia tarehe 11 mpaka 20. Kwa hiyo nisisitize pia hapa kwamba wananchi wanatakiwa kwenda kujiandikisha kwa wingi ili waweze kumchagua kiongozi atakayewaongoza katika maeneo yao, ambaye kimsingi atakuwa ni mgombea bora.
Unahisi kama si Chadema ni chama gani kati ya vyama vya upinzani Inayoweza kuing'oa CCM madarakani?
Hakuna chama kingine katika nchi hii kinaweza kuiondoa CCM zaidi ya Chadema.
Na
Ninasema hivyo kwa sababu mchakato wa kuiondoa CCM sio kitu cha siku moja na wala sio kitu cha kuibuka tu na kuweza kuiondoa. CCM ni chama ambacho kina muda mrefu katika nchi hii, na hasa ukizingatia hata wakati tunaanzisha mfumo wa vyama vingi mwaka 92, CCM haikuuliwa ikaanza upya. Yaani CCM kimoja ndio CCM ile ile. Majengo yaliyokuwa yanatumika wakati ikiwa chama kimoja na wananchi wakiwa wanaichangia wote bila kujali ni wa chama kipi, bado ni CCM ile ile. Sasa ili uweze kukompiti na chama ambacho kina dola, chama ambacho kina rasilimali mbalimbali ambazo kimezipata tangu zamani wakati ambapo kulikuwepo na mfumo wa chama kimoja. Na baada ya kuanzisha vyama vingi hakikuanza upya. Ni lazima kuwe na chama ambacho ni imara cha kuweza kukompiti nacho, na chama hicho ni Chadema.
hivyo unahisi Chadema kina uwezo wa kuiondoa CCM madarakani pasipo kuungana na vyama vingine vya upinzani?
Swala la kuungana si baya pale mnapokuwa mna nia ya kutaka kufanya kitu kwa pamoja, na hiyo imewahi kutokea. Chadema mwaka 2015 uliona tulikuwa na Ukawa, tuliungana na vyama vingine kuweza kuhakikisha tunaongeza nguvu. Kwa hiyo watu wanasema umoja ni nguvu.
Unahisi Chadema kinaweza kikakiondoa CCM madarakani pasipo kuungana na vyama vingine?
Yes.
Na
Kitu muhimu tu ni kwamba kuwepo na sheria na taratibu, lakini pia na mfumo huru na wa haki wa uchaguzi nchini.
huoni umuhimu wowote wa Chadema kuungana na vyama vingine vya upinzani ili kuiondoa CCM madarakani?
Nitakosea nikisema sioni umuhimu, lakini siwezi kulazimisha na wala haiwezi kuwa sababu ya kusema hatuwezi kuiondoa CCM kwa sababu hatujaungana. Ikitokea sawa, isipotokea pia sawa.
Na unahisi ya kwamba ingekuwa ni vyema kwenye uchaguzi huu wa 2010 na 2000 huu wa 24 na 25 mngeungana kwa pamoja ili kuiondoa CCM madarakani?
Unaposema kuungana, kunakuwa na sababu za kuungana, kunakuwa
Hivyo nini wewe huoni sababu yoyote
kuna kuwepo na sababu za kuungana. Sasa angalia muda ambao tunao kuelekea uchaguzi. Uchaguzi unafanyika tarehe 27 Novemba. Sasa hivi kila chama kina mikakati yake. Ukisema kuungana unamaanisha nini? Kwa sababu ukishasema swala la kuungana maana yake kuna masuala ya wagombea, chama fulani hapa kinakubalika, hiki hakikubaliki, kikae hiki hapa, hapa twende pamoja, tufanye hivi pamoja.
kwamba muwe na mgombea mmoja?
Mchakato huo unahitaji muda wa kukaa na kung'amua. Kwa hiyo sisemi kwamba hatuwezi kuungana, lakini tuangalie pia na swala la muda, time factor.
Kwenye uchaguzi wa 2020 Chadema kwa upande wa Zanzibar kilimuunga mkono Maalim Seif hayati na vile vile ACT ikaunga mkono Chadema kwenye uchaguzi wa rais hapa na ikamtupilia mbali Kachero Mbobevu hayati vile vile Bernard Membe. Unatamani kama mjumbe wa kamati kuu na kiongozi mkubwa ndani ya Chadema kwamba hata kama hamtoungana na vyama vyote vya upinzani, lakini mkashirikiana na ACT Wazalendo,
Si kwa binafsi siwezi kulizungumzia kwa sasa.
lakini unahisi kuna umuhimu,
Siwezi kulizungumzia kwa sasa.
na ukitazama unadhani huenda mkifanya hivyo inaweza ikaleta tija kwenu vyama viwili hivyo?
Siwezi kulizungumzia hilo kwa sasa.
Shida ni nini hasa? Je, hamna imani na ACT Wazalendo?
Swala sio kuwa na imani au kutokuwa na imani. Ni swala la utashi, lakini pia la maamuzi ya pamoja. Mimi ni mwenyewe tu, licha ya kwamba ni mwenyekiti wa kanda, lakini na mjumbe wa kamati kuu, lakini siwezi
Na mjumbe wa kamati kuu, kwa mtazamo wako unahisi kuna umuhimu?
anayefanya maamuzi ya kamati kuu ni wajumbe wote wa kamati kuu, ikiwemo viongozi wakuu. Kwa hiyo kwa sasa siwezi kuzungumzia kitu hicho.
Ukiwa sehemu ya wajumbe hao, unafikiria huenda ukapeleka hiyo proposal kwa wajumbe walio wengi?
Si lazima nipeleke hiyo proposal.
Kwa kuwa huoni umuhimu wake.
Kama itaonekana kuna Haja wakati ukifika itajidhihirisha. Kama hakuna, napo ni swala ambalo litajidhihirisha tu. Yes.
Unaamini kwamba ACT Wazalendo wanaweza wakawa washirika wenu wazuri na mkafanya kazi kuiondoa CCM?
Kusema wanaweza kuwa washirika au hawawezi kuwa washirika wazuri, inategemeana. Inategemeana na kwanza ajenda, lakini pia inategemeana na mnataka nini. Sasa ni kitu ambacho siwezi nikakijibu kwa sasa. Yes.
Chama chako, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, hivi karibuni kiliitisha maandamano ya kupinga utekaji na mauaji yanayoendelea nchini, hususan kwa viongozi wenu wa Chadema. Katika maandamano hayo kwa kiwango kikubwa haikufanikiwa. Tuliona mwenyekiti na viongozi mbalimbali wakikamatwa. Mwenyekiti wenu Freeman Mbowe alijitokeza kwenye maandamano, lakini ninyi viongozi wenzake mlimkimbia, hata wewe haukuonekana. Kwa nini mlimkimbia mwenyekiti na mkamwacha kuandamana yeye na hamkuonekana viongozi wengine? Hata wewe haukuonekana.
Asante sana.
Ulimkimbia mwenyekiti bila shaka.
Mimi sijamkimbia.
Haukuwepo kwenye maandamano.
Mimi nilikuwepo.
Haukuwepo kwa wakati.
Nilikuwepo.
Ulikuwepo wapi?
Nilikuwepo. Unajua, kwenye kila tukio kila mtu ana kazi yake. Wewe kama mwandishi inawezekana ulikuwepo, na kama ulikuwepo ulikuwa kwenye kazi yako ya uandishi. Mlinzi naye anaweza akawepo kwa ajili ya ulinzi. Mimi nisingeweza kushiriki moja kwa moja kwa kuandamana mbele, licha ya kwamba ni kiongozi na ni mjumbe wa kamati kuu, kwa sababu mimi kama unavyofahamu mimi ni wakili, na kama wakili nilikuwa na taski ambayo nilipewa kwa siku hiyo kwa ajili ya kuhakikisha masuala ya kisheria yanafanyiwa kazi vizuri, hasa ukizingatia kwamba maandamano yale ambayo kimsingi ni maandamano ya amani ambayo yameanzishwa na Chadema ili kupeleka ujumbe kwa serikali na rais juu ya utekaji, juu ya mauaji. Kama unavyofahamu wapo watu ambao wametekwa, wapo watu ambao akina Sativa, akina mpaka sasa kuna wanachama wa Chadema ambao hawajapatikana, akiwemo Deodatus Soka, Mlei na wenzake, Kipanya, hatujui walipo mpaka sasa. Lakini pia kama unavyofahamu tukio la mauaji ya Mzee Kibao ambao zilikuwa hoja za msingi na tulitaka kupeleka ujumbe kwa serikali, lakini pia kwa Mheshimiwa Rais ili ahakikishe anachukua hatua, lakini pia wale ambao wamekamatwa ambao mpaka sasa hatujui wako wapi waweze kuachiwa na waweze kurudi kwa familia zao. Sasa katika mazingira kama hayo unaweza ukaona mazingira ambayo tuliwekewa kwamba ni maandamano ya amani ambayo yanaruhusiwa kufanyika kwa chama cha siasa kwa mujibu wa sheria, ikiwemo sheria ya vyama vya siasa kifungu cha 11 kinaruhusu maandamano ya amani, na tulitangaza vizuri kwamba maandamano hayo yatafanyika tarehe ngapi, yataanzia wapi na yataishia wapi, na nini hasa ni ajenda ya maandamano yale. Sasa katika mazingira kama hayo tungetegemea polisi siku zote wangepokea na kujiandaa kwa ajili ya kutulinda na sio kututishia, sio kukataza na sio kuonya kwamba atakayetokea atauawa.
Hivyo haukushiriki moja kwa moja kwa sababu ulikuwa na hofu ya polisi.
Sasa katika mazingira hayo, sio kuhofia polisi, bali kuhakikisha kwamba wale watakao fanyiwa vitu ambavyo ni kinyume na haki za binadamu nachukua hatua ikiwemo kwenda mahakamani. Lakini pia
Ulijuaje kwamba hayo yote yatatokea yale ulikuwa bado haujashiriki maandamano?
asante, huwezi ukaacha kufahamu kwamba hayo yanaweza yakatokea huku tayari kuna viashiria vyote. Labda nikuulize, ni lini maandamano ya CCM yamewahi kufanyika ukaona magari ya washawasha, ukaona polisi wameandamana, wako Mwenge, wako Kijazi, wako Mbagala, wako wapi kwa muda wa siku 3 na wakiwa wametoka kwenye mikoa mbalimbali? Umewahi kuona maandamano hayo?
Polisi walisema kwamba walikuwa wamefanya doria yao ya kawaida.
Kama hujawahi kuona, kwa nini mimi kama wakili nisione kwamba hapa kuna Viashiria kwamba polisi watafanya fujo au kuna lolote linaweza likatokea ambalo ni kinyume na haki za binadamu, ambalo ni kinyume na ukweli wa watu kuandamana kwa uhuru.
Kwa mujibu wa ibara ya 20 kipengele cha kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaruhusu maandamano ya hadhara kama ambavyo umesema, lakini vile vile inaipa polisi nguvu ya aidha kuzuia maandamano, kuzuia kutotoa kibali iwapo watahisi kwamba kuna viashiria vya kutokuwepo na amani katika hilo. Sasa wewe ni wakili, polisi wanawezaje kutambua ya kwamba kwenye maandamano hayo kutakuwa na uvunjifu wa amani?
Asante. Kwanza kitu cha msingi ambacho unatakiwa ufahamu, kwa mujibu wa sheria ya polisi na polisi wasaidizi, chama kinachotaka kufanya maandamano ambayo nimesema ni haki ya kisheria kabisa chini ya kifungu cha 11 cha sheria ya vyama vya siasa, ambayo kinasema pia maandamano ni sehemu ya siasa kwa sababu wanapeleka ujumbe fulani. Kwa mazingira kama hayo, tunachotakiwa kufanya sisi ni kupeleka taarifa kwa OCD kwamba siku fulani tarehe fulani ndani ya masaa 48 sisi tutafanya maandamano. Sasa unapotoa taarifa sio kuomba kibali, kwa sababu tayari sheria inaruhusu maandamano ya amani.
Sheria inaruhusu maandamano ya amani kama ambavyo unasema kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na polisi vile vile tumeshuhudia mara kadhaa wakizuia maandamano ambayo hususan yakiitishwa na chama chenu, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Kama wakili, ni hatua gani sasa mnazochukua yali mnaona kabisa ya kuwa haki yenu ya msingi inavunjwa kwa makusudi? Ni hatua gani sasa kama chama mnaenda kuwachukulia polisi ambao waliwazuia kufanya maandamano ambayo katiba imewaruhusu kufanya?
Tulikuwa tuna kongamano ambalo lilikuwa linafanyikia Mbeya, lakini unaweza ukaona kitu ambacho kilitokea, viongozi wetu walikamatwa, watu walipigwa na kadhalika, kitu ambacho ni kinyume na sheria. Sasa ni nini ambacho tunakifanya sisi kama mawakili? Kwa sababu tunajua kwamba hiyo ni haki ya vyama vya siasa, tunapeleka kesi mahakamani, na kesi tunazozipeleka zipo ambazo kimsingi tutashtaki serikali, lakini pia zipo ambazo kutokana na matendo yanayofanyika kwa polisi tutawashtaki polisi mmoja mmoja. Nafikiri ulisikia tamko ambalo alilitoa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Mheshimiwa Freeman Aikael Mbowe, ambapo alitaka baadhi ya mapolisi waweze kuchukuliwa hatua wao personally wao wenyewe, na hicho kitu tuko tunakifanyia kazi kama mawakili.
Unahisi kwa nini maandamano ya Chadema yamekuwa yakizuiliwa mara kwa mara?
Ni serikali kuogopa nguvu ya umma. Kimsingi kama ingekuwa serikali na uhakika kwamba inafanya vizuri, inatatua matatizo ya wananchi, hakuna kitu kibaya ambacho inakifanya, ingeruhusu. Lakini kwa sababu inajua kwamba kuna matatizo mengi kwa wananchi, kuna haki zinapokwa, ndio maana wanazuia maandamano. Mfano, haki ya kuishi ni haki ya msingi ya binadamu. Hakuna haki inayozidi haki ya kuishi. Haki nyingine zote, iwe haki ya elimu, haki ya kufanya kazi, haki ya kufanya, kila haki inaanza na uhai. Ndio maana hata katika ukiachana na sheria na mikataba ya kimataifa ikiwemo tamko la haki za binadamu la dunia, vyote vinasisitiza kwanza swala la kuheshimu uhai wa binadamu. Katiba yetu ibara ya 14 inazungumza kwamba kila binadamu ana haki ya kuishi. Kwa hiyo hiyo ndo haki ya kwanza ya msingi kwa binadamu yeyote. Sasa kama inatokea watu katika nchi wanapotea, wanateswa, wanatekwa, watu wanakufa kwa kukamatwa wakiwa wanasafiri kama ilivyotokea kwa Kibao, unaweza ukaona kwamba ni tatizo ambalo linaonekana limekosa ufumbuzi na halifanyiwi uchunguzi na watu kukamatwa kufikishwa kwenye vyombo vya kisheria.
Kuzuiliwa kwa maandamano yenu, lawama zenu mnazipeleka kwa nani? Kwa polisi ama serikali?
Polisi anafanya kazi chini ya amri ya nani? Hicho ndo cha kujiuliza. Ukishapata majibu kwamba polisi ni mtu wa kutekeleza amri, utajua kwamba kuna mtu ambaye alitoa maelekezo kwa polisi.
Lakini polisi ni independent bila shaka. Unahisi ni nani ambaye ametoa maelekezo hayo kwa polisi?
Ninaweza nisimjue moja kwa moja, lakini polisi hawawezi kuzuia bila kuwa na maelekezo. Takupa mfano. Tumeandamana nchi nzima tumeandamana maandamano ambayo ya amani yaliyofanyika hivi karibuni yakiongozwa na mwenyekiti wa chama Freeman Aikael Mbowe, yameanzia Dar es Salaam ambao mara ya kwanza kulikuwa na ruti mbili kutoka Buguruni na mengine yakaanzia Mbezi kwenda Umoja wa Mataifa, ofisi za Umoja wa Mataifa, na baadaye ikafanyika kila mkoa. Yale maandamano yote yamefanyika kwa amani na hapakuwa na shida. Jiulize kwa nini haya maandamano yamekataliwa hivi karibuni. Kwa unapata picha kwamba polisi wanategemea kupewa maelekezo, na maelekezo obvious yanatoka serikalini.
Maelekezo yanatoka wapi?
Siwezi nikapoint nani ametoa, lakini yanatoka serikalini. Na kama ni serikali, jiulize serikali iko chini ya nani?
Polisi ni independent bila shaka. Polisi ya Tanzania ni inajitegemea. Unayetaka kutuambia kuwa wanapokea maelekezo kutoka serikalini?
Ndio maana na mimi narudia kusema, utasemaje wako independent wakati kama wako independent sheria zinaruhusu maandamano kufanyika na maandamano ni haki ya vyama vya siasa. Inakuwaje siku fulani wanaruhusu maandamano yanafanyika, halafu sasa hivi wanakataza? It's obvious kwamba wanapewa maelekezo. Kama wasingekuwa wanapewa maelekezo, maana yake ni kwamba kwa sababu wanajua ni haki na ipo kisheria, wangeruhusu maandamano pale ambapo vyama vinataka kufanya maandamano.
Hivyo maamuzi yanayotolewa na polisi sio maamuzi yao wenyewe.
Nikisema ndio nitakuwa sahihi. Kuna muda wanafanya maamuzi ambayo sio ya kwao.
Unawezaje kutambua ya kwamba hii waliofanya haikuwa ni maamuzi yao?
Utambuzi ni rahisi tu. Nimesema hapa ni kwa nini waliruhusu maandamano yakafanyika nchi nzima, lakini maandamano haya ya kupinga utekaji watu kama kina Sativa, ya kupinga watu kuuawa kama ilivyotokea kwa Kibao, yakataliwe. Sababu ni nini? Kwa unapata picha ya wazi kwamba wanapata maelekezo.
Kama ambavyo umesema wakili kwamba haki namba moja ni haki ya kuishi.
Ndio.
Tumeshuhudia vitendo vya utekaji vikiongezeka na wananchi wanalalamika kuwa hakuna sheria, hakuna hatua zinazochukuliwa. Swali langu la msingi, unahisi kwa nini matukio haya yameongezeka kwa wakati huu? Kwa nini matukio ya utekaji, watu kuuawa yameongezeka?
Nitajibu kwa namna mbili. Mosi, kazi ya msingi ya jeshi la polisi ni kulinda raia na mali zake. Hiyo ndo kazi ya msingi ya kuanzishwa kwa jeshi la polisi. Sasa pale inapotokea kukawa na vitendo vya utekaji, vya uuaji, vya watu kupotea katika mazingira ambayo yanatatanisha, halafu kukawa na kutokuchukuliwa kwa hatua, uchunguzi kutokufanyika, ni lazima vitendo hivyo vinaweza kuongezeka kwa sababu mbili. Aidha wanaovifanya hivyo polisi wanawajua, na kwa hiyo hawawezi kuchukua hatua kwa sababu wanajua ni watu gani wanaofanya hivyo. Lakini cha pili, kwa kushindwa kuzuia au kuchukua hatua baada ya matukio hayo kutokea, kunaleta hali hiyo kuongezeka. Yes.
Kwa hiyo kiini cha utekaji, kiini cha watu kupotea ni nini hasa?
Asante, ni swali zuri, lakini tujiulize, kwa nini wanaotekwa ni watu wa mlengo fulani, au watu wanaoumizwa ni watu wa mlengo fulani, au watu wanaouawa ni watu wa mlengo fulani? Na hapa ni specific wa vyama vya upinzani ikiwemo Chadema. Angalia Au wanaharakati. Angalia Sativa, angalia kina Deodatus Soka, Mlei pamoja na mwenzake, angalia Tundu Lissu alipopigwa risasi. Unapata picha kwamba mauaji au utekaji au upotezwaji ni wa mlengo fulani wa watu ambao wanaikosoa au wanaipinga serikali, ambao ni haki ya msingi kuikosoa serikali. Hakuna serikali ambayo inaingia madarakani ili mtu aisifie. Ni haki ya mwananchi pale anapoona kuna kitu hakiko sawa aweze kuikosoa. Sasa kama unaona kuna mlolongo wa matukio ambayo yanahusisha watu ambao ukiangalia unasema hawa ni watu wa namna fulani, maana yake ni kwamba kuna namna ambayo inaweza ikawepo ya kuhakikisha ni kudhibiti watu hao.
Na kuna maneno vile vile ambayo yamekuwa yakisemwa na baadhi ya watu ya kwamba Chadema mnajiteka wenyewe ili kupata sympathy ya wananchi, lakini vile vile political gain kwenye hili. Is it make sense?
Chadema inawezaje kuteka? Na kama Chadema ingekuwa inaweza kuteka, basi Chadema ingekuwa kitu kikubwa sana cha ajabu cha kuweza kuzidi intelijensia ya serikali, cha kuweza kuzidi jeshi la polisi, cha kuweza kuzidi nguvu na intelijensia ya vyombo vya usalama. Kwa hiyo kimsingi si kweli, ndio maana hujawahi kuona kiongozi au mtu yeyote wa Chadema ameshtakiwa kwa mambo hayo. Laiti kama ingekuwa ni kweli, leo tungekuwa tunazungumza, pengine kuna watu wangekuwa wamefungwa au kuna watu wangekuwa na kesi kwa kufanya hivyo.
Tunafanyaje sasa kama taifa ili kusiwepo na matukio haya mabaya katika historia ya taifa letu tunayoyashuhudia hata sasa?
Asante. Kwanza ni cha muhimu na cha msingi sana ni kuhakikisha kwanza tunakuwa na sheria bora na katiba bora. Tukiwa na katiba bora ambayo inatoa uwezo wa kuweza kuwawajibisha wale wanaoenda kinyume na sheria na taratibu, tutakuwa tumefanya jambo jema. Ni bahati mbaya sana kwamba katiba tulionayo ni katiba ambayo haina nguvu ya kuweza kufanya watu wawajibishwe, hasa ukizingatia kwamba wengi wanakuwa wateule wa mtu fulani. Sasa kwenye mazingira kama hayo unakuta mtu mwenye mamlaka ni yule ambaye amewateua na sio vyombo vingine vya kuweza kuwawajibisha. Sasa kama tungekuwa tuna uwezo wa kuwa na katiba ambayo mtu akifanya kitu anawajibishwa, leo tusingekuwa na haya mambo. Kwa mfano, haya yaliyotokea, tungetegemea kuna viongozi wasingekuwepo serikalini, aidha kwa kujiuzuru au kwa kuchukuliwa hatua, lakini kila mtu ni kama vile hakujatokea chochote. Kwa hiyo cha kwanza ni tuwe na katiba bora ambayo itahakikisha inalinda sio tu uhai wa wananchi, lakini pia inaweza kufanya watu wawajibike. Lakini pia tuwe na sheria ambazo hazina na kwa namna yoyote na uwezo wa kuweza kuwakandamiza wananchi, na kila mtu awe na uhuru wa kuweza kuishi ndani ya nchi vizuri.
Nakushukuru sana Wakili Dickson Matata. Hivi karibuni tumeshuhudia vile vile hali ambayo ilizua taharuki kwa namna yake ya makamu mwenyekiti wa chama chako Tundu Lissu. Hivi karibuni alizungumza na waandishi wa habari mara baada ya chapisho lililochapishwa kwenye gazeti la The Guardian ya kwamba kuna moja ya kampuni ya simu Tigo iliyohusika kutoa taarifa zake wapi alikokuwa kwa serikali na kufanikisha shambulio dhidi yake. Ukiwa kama wakili, swali langu la kwanza, uko wapi sasa usiri wa wateja baina ya makampuni haya ya simu? Na je, kisheria ni sahihi kampuni ya simu kutoa taarifa za mteja wake kwa mamlaka yoyote yale? Na je, hatua ambazo makamu mwenyekiti alitangaza dhidi ya kampuni hiyo ni sahihi kisheria?
Kwanza naomba ufahamu Chief Odemba kwamba Haki ya faragha au siri kwa kila raia ndani ya nchi yetu, na hii haki inalindwa kwa mujibu wa katiba na sheria mbalimbali. Soma ibara ya 15 ya katiba yetu inataka kuwepo na usiri, kuwepo na faragha ya watu wanavyoishi. Sasa ufaragha tunaozungumzia hapa ni pamoja na mawasiliano, simu yako, mawasiliano yako ya simu, password na vitu mbalimbali ndani unapoishi kwenye nyumba, mambo unayofanya chumbani ni faragha yako, ni siri. Hakuna mtu anatakiwa kuingilia isipokuwa pale ambapo mtu kuna sababu ya msingi ya kisheria ambayo nayo inafuata utaratibu wa kisheria, ndio mtu anaweza kuingilia. Kwa hiyo password ya simu ni kitu ambacho ni cha siri cha kwako, kwa sababu ukitoa password maana yake watu wataingia kwenye simu yako, watapata data mbalimbali na watapata mawasiliano yako na watakuwa na jua nini unachokifanya na kadhalika. Hiyo hairuhusiwi. Lakini pia ukiachana na hivyo, hizi service provider kwa maana ya kampuni za simu hazitakiwi kutoa siri za mawasiliano yako, na kama inaonekana kuna uhalifu ambao umeufanya ambao wanataka taarifa kutoka kwenye simu yako, lazima kuwepo na amri ya mahakama, kwa maana ya kwamba ile taasisi ambayo inasema bwana, huyu mtu kwenye simu yake anaweza akawa na kitu fulani, kwa hiyo tunataka kuona mawasiliano yake yeye labda na mtu fulani, wanatakiwa kwenda mahakamani, aidha kwa hakimu, kwa maana ya mahakama za mahakimu ama mahakama kuu, wafungue shauri, lile shauri lisikilizwe, mahakama ijiridhishe kwamba kweli kwa sababu hizi zilizotolewa na hii taasisi au na polisi, kuna haja kweli ya hayo mawasiliano ya huyu mtu yaweze kufanyeje kuangaliwa, na watatoa amri. Wakitoa amri au oda, hiyo ndo itaruhusu mawasiliano yako kuweza kuingiliwa. Lakini sasa ukiangalia kitu kilichotokea kwa Lissu, ukisoma lile gazeti la The Guardian na hukumu bahati nzuri nimeipata, utaona kwamba waliochukua taarifa za Lissu ikiwemo kumtrack kwamba yuko wapi mpaka inatokea lile tukio lililotokea tarehe 27 mwezi wa 9 mwaka 2017, unaona kabisa ni kwamba hawakufuata utaratibu wa kisheria, kwa sababu kama wangefuata utaratibu wa kisheria maana yake wangeenda mahakamani na Lissu angeitwa kwenda kujitetea kwamba ni kwa nini wasichukue information zake.
17.
Sasa wao wamefanya kwa kutumia njia ambayo sio halali, na katika mazingira hayo kwa sababu wamekiuka sheria, Lissu anayo haki ya kufanya kile ambacho amesema atakifanya, kuwafungulia sheria, kuwafungulia kesi Tigo.
Kama chama na kama mawakili wa Chadema, mmejipangaje kuhakikisha kwamba mnamsaidia kiongozi wenu kupata haki yake?
Sisi tuko tayari muda wote kwa ajili ya chochote ambacho tutashauriana kwenda mahakamani, lakini pia kama ambavyo umesikia anaweza akafungua pia nje ya nchi na akatumia mawakili wa kimataifa.
Endeleza na akatumia mawakili wa kimataifa.
Na hii inatokana na ukweli kwamba ndani ya nchi yetu kidogo inaleta wasiwasi juu ya uhuru wa mahakama. Na kwa mantiki hiyo sehemu ambayo yeye anaona kwa mjibu wa maelezo yake Tundu Lissu ni kwamba anaona ni bora apeleke sehemu ambayo kuna uhuru wa kweli wa mahakama.
Wewe ni wakili, kwa nini unasema mahakama ya Tanzania haiko huru?
Kuna maneno kusema mahakama iko huru, lakini pia kuna uhalisia. Kwa kusema kwamba mahakama ni huru kwa sababu ni muhimili unaojitegemea, inaleta sense kwamba ni huru, lakini ukiangalia muundo na mfumo wake unapata picha kwamba mahakama yetu bado sio huru. Kwa nini? Kwa sababu kwanza majaji na jaji mkuu wanateuliwa na rais, ambaye rais ni kiongozi wa muhimili mwingine. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hapo panakuwa na Na shida, kuna conflict of interest.
Hivyo majaji wasiteuliwe na rais,
Lakini kama haitoshi, lakini kama pia haitoshi, ni kweli wasiteuliwe na rais,
wapatikane kwa namna gani?
kuwepo na namna ya kuweza kuwapata. Kwa mfano, kuwepo na tume ya mahakama ambayo inaweza ikawa inatangaza, watu wanaomba, wakiomba wanafanyiwa vetting, na wakifanyiwa vetting anayepita anakuwa jaji, kama ambavyo inafanyika Kenya.
Namna ipi?
Yes.
Nakushukuru sana wakili Dickson Matata. Tunapokuwa tunatamatisha katika nafasi hizi kubwa za uongozi kwa maana ya rais, makamu rais, waziri mkuu, ni miaka 10, miaka 5 tunaenda kwenye uchaguzi. Kama itampendeza rais aliyechaguliwa atamteua tena waziri mkuu huyo kuendelea naye kwa miaka mingine 5, na ikifika miaka ubunge
Kwa mtu kugombea ubunge. Ubunge unaruhusiwa muda wowote, ndio maana tuna wabunge wako bungeni zaidi ya miaka 30, wapo wenye miaka 15 na kadhalika, na wapo ambao wanaingia na baadaye wanarudi. Lakini kwa mujibu wa katiba yetu, waziri mkuu ambaye anakuwa ni mtu wa tatu kwenye renki ya viongozi wa juu wa serikali, yeye anaruhusiwa kuitumikia serikali kwa muda wa miaka 10 tu.
3, 10,
Kwa hiyo anapomaliza miaka 10, maana yake ni kwamba hawezi tena kuwa waziri mkuu, labda kwa nafasi nyingine. Kwa mfano, anayo haki ya kuweza kugombea urais kama sijui wanajua, lakini nazungumzia kwamba kwa nafasi ya waziri mkuu ukishamaliza miaka 10 unaweza kugombea nafasi zingine ikiwemo ubunge, urais na kadhalika, lakini sio kuwa tena waziri mkuu.
kama chama chake kita. Lakini ukitazama mpaka mtu amekuwa kwenye ngazi ya juu kabisa hiyo ya kuwa waziri mkuu na amemaliza muda wake, kwenda kugombea tena nafasi ya ubunge ambayo kimsingi itakuwa ni ndogo ukizingatia na nafasi ambayo amewahi kuwa.
Ni maamuzi yake na utashi wake. Kwa hiyo mimi siwezi nikalizungumzia, pengine ukimuuliza yeye anaweza akajibu.
Dickson Matata, wakili, nakushukuru sana kwa